Haya. Jamani, tunakula nini saizi?
Hmm?
Saizi tunakula nini?
Kwani ndani si kuna kila kitu hapa, mchele upo, unga upo, dagaa wapo pale, nyanya zipo pale za kutosha, kuna vitunguu vipo pale. Unasema tunakula nini?
Saizi tena naingia jikoni?
Ah, mbona sikuelewi? Yaani saizi huwezi kuingia jikoni?
Sasa siwezi, kwani kila siku lazima tupike. Nimepika mchana, mbali na kuchoka, kuna muda mtu unahitaji urelax. Tunaweza tukaagiza au tukaenda sehemu tukala. Kwani lazima kupika?
Yaani mimi nimenunua kila kitu kiko ndani. Mafuta yapo, mchele upo, unga upo, dagaa wa kutosha, maharage yapo.
Yeah.
Saizi uniambie tuagize au twende tukale sehemu. Hivi nimemnunulia nani?
Kwani hata kama hivyo vitu vyote vipo, kwani ndo kuna ulazima kila siku kupika? Sawa, vipo, ndo kuna ulazima kila siku kupika?
Kwa hiyo
Hiyo nayo ni bajeti pia. Tunasogeza siku.
huko tunakoenda tunaenda kula chakula kibichi au tunakula chakula kisichopikwa?
Anapika mtu mwingine, lakini chakula cha nyumbani na chakula cha kwenda kula somewhere kinakuwa tofauti.
Kwa hiyo unataka chakula cha tofauti.
Nimejisikia kula chakula cha tofauti.
Kwa hiyo mimi nilionunua hivi kujaza vitu hapa ndani, mimi mjinga.
Haina maana kuwa wewe ni mjinga, lakini just nimetamani tu kula chakula cha nje. Kwani tatizo liko wapi?
Unajua unaongea kama kawaida hivyo, lakini hujui gharama na machungu yake kutoka hapo kwenda kula chakula nje, kwa sababu nimenunua
Yaani kununua chakula cha 10,000 ndo gharama. Sasa 10,000 na gharama gani?
zama. Kwa hiyo 10,000 wewe, 10,000 mimi, 20,000 usiku tu mmoja tumalize shilingi 20,000.
Kwani 20,000 watu wanamaliza hadi 400,000 kwa siku. Sisi tu 20,000 tunapiga kelele saa hizi jamani, kweli? Hatuna starehe yoyote.
Unajua
Hata kula napo ni starehe, so lazima starehe kwenda kwenye mabaa, kwenye mapombe, kufanyaje, kufanyaje. Hata kula nayo ni starehe. Hata kula nayo ni bata. So bata mpaka utoke usiku. Hiyo nayo ni moja ya starehe.
unaongea kama mtu ambaye mwenye akili timamu. Unaongea kama kitu ambacho unachokiongea kina mantiki yoyote kwa maisha. Eti 20,000 watu wanapoteza 400,000. Wanaenda kushinda maisha na watu.
Hatushindani maisha, na ndio maana sisi tunaenda kula chakula cha shilingi 10,000. Tungeshindana tungetaka na sisi tumalize hizo hela nyingi, lakini sisi hatumalizi hela nyingi, tunatumia ambayo iko ndani ya uwezo wetu. Wapi hujanielewa? Tunaondoka na boda, bado tunageza watu. Maana ningekwambia bajaji, ningekwambia gari, ungesema oh, mambo mengi. Tunaondoka na boda, mimi na wewe tunaenda, tukishuka pale tunakula, tunajisnap, tunapiga picha. Nikiposti wewe.
Yaani kitu ambacho hujajua, mimi huko nilishatoka. Na ndio maana hata nimekuchukua wewe nimekuweka ndani, nimeenda kuchukua hivyo vitu nimeweka ndani. Yaani kama ningekuwa nataka kula.
Kwa hao ndo ushakula starehe nao, mimi tena bibi kizee sitakiwi kwenda kokote, si ndo maana yake?
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Hata wewe mwenyewe kipindi mwanzoni tulikuwa tunakula hivi babani kwa vichips vinini vinini, lakini nikaona hayo yote ya nini? Nimekuwa na wewe, lengo unipikie, lengo nile chakula nishibe.
Sasa siku moja moja, kwani kila siku?
Usiniambie siku moja moja, usiniambie siku moja moja. Mimi siwezi kupoteza hela bila sababu ya msingi. Siwezi kupoteza hela bila sababu ya msingi. 20,000 unayoichukulia wewe ndogo, 20,000 watu wanaofanya kazi viwandani wale wanapata kwa mwezi 180,000. Kutwa yao moja ukiipiga mahesabu haifiki 10,000. Mtu analipwa kwa siku kutwa nzima, unaweza kukuta ukipiga mahesabu ni shilingi 5,000, shilingi elfu ngapi kwa mwezi anapokea 150,000. Wewe unakuja unaniambia
Ukiwaza hayo tutakuwa tufanyi chochote.
tena wewe ndio utoe ujinga wako.
Nakwambia
Tena wewe ndio ufute, yani tengeneza ubongo wako utoe kabisa. Otherwise utakuja kuona maisha yanabadilika. Mimi nakwambia, na mimi mwenzako sipendi kabisa kupelekeshwa.
mimi sikupelekeshi.
Sipendi. Sasa
Mimi nimekwambia wewe mpenzi wangu, twende sehemu, unaniambia mimi nakupelekesha. Mimi sikupelekeshi, kama hutaki basi. Na mimi leo siwezi kupika. Kama hatuli na tusile. Sijisikii kuingia jikoni.
hivi wewe Wewe unapata hapo ujasiri kunijibu mimi hivyo?
Sio kama nakujibu hivyo. Sina maana hiyo, lakini mimi sijisikii kupika sasa.
Okay. Mimi nitapika mwenyewe kwa sababu mimi mikono ninayo, alafu kupika pia najua.
Basi nunua hata chips hapo nani?
Sina ninachonunua, sinunui chips za mtu.
Chips yai mbili 6,000 tu.
Sina muda huo kuchezea 6,000 saizi. Yaani saizi
Basi sikia, wewe si unapika? Pika cha peke yako, mimi ninunue chips yai moja tu na soda ya 500.
sina bajeti ya kutumia hata shilingi 2,000 usiku huu.
Inakuwa 3,500.
Mafuta yapo ndani, dagaa zipo ndani, pilipili zipo, kitunguu kipo, nyanya chungu zipo. Sina bajeti ya kutoa hata buku.
Unajua vitu vingine pia ni mapenzi. Mtu wako akikwambia kitu ukimsikiliza yale pia ni mapenzi. Sio mpaka
Sina mimi mapenzi hayo. Mapenzi hayo mimi sina. Sina mapenzi hayo. Sawa? Yeah. Sababu siwezi kuchezea hela bila kuwa na sababu za msingi. Maisha yenyewe magumu, hela zenyewe ngumu. Wewe usiwezi ukiumwa hapa, wewe 20,000 hela ndogo, watu wanatumia 400,000. Wewe unanifanisha mimi na maisha ya watu? Mimi watu. Mimi ni mimi au ni yao? Na kama unaona maisha sio nitake mimi.
wewe najua kitu mpaka utake mwenyewe. So mimi niseme, mimi nishajijua na bahati mbaya. Wewe kitu kitaka mwenyewe unafanya vizuri sana.
Na nikitaka mwenyewe nafanya kwa sababu kwanza mimi ndo mtafutaji. Kwa hiyo unaujua uchungu wa hela yangu.
Kwa hiyo hutaki kumsikiliza mpenzi wako.
Sasa mpenzi wangu nimekususa, kama nimekususa nimekuwekea vyakula ndani, nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Kila kitu nimeweka ndani. Pika, kula, fanya chochote kile, kikiisha tunaenda tunaona nyingine tunaweka, unga ukisha tunanunua mfuko tunaweka, mchele ukisha tunanunua mfuko tunaweka. Hivyo. Unatoka hapo uende ukale wale wa 10,000 wakati ndani sisi tunayo wali mwingi, mchele wewe.
Basi nishakwambia nunua tu 3,500 chips yani ninunulie tu mimi na soda kidogo niburudike, nafsi yangu initue roho kidogo itakate.
Sina hiyo hela.
Nichambe koo kidogo.
Sina hiyo hela. Sina, nimeshinda mchana kutwa vizuri, nimetunza hela yangu nije kuiunguza usiku. Hey, sina bajeti hizo. Yaani kwenye maisha inatakiwa uishi na bajeti. Alafu inatakiwa hata hela ya kutumia, itumie ile hela ambayo una, yani hauna mahesabu nayo. Sio hela ambayo nikiitumia saizi kichwa kitaniuma. Akili tena.
Kwa hiyo ina maana 3,500 wewe ndio kichwa kikuume kweli?
Sikupanga kuitumia.
Au si makusudi unanifanyia?
Mimi nimekaa hapa nasubiria mke wangu utapika hapa ugali, kama ugali upike, kama wali upike.
Saa hizi usiku ugali.
Kwani usiku ugali hauliki?
Basi kanunue tambi tupike.
Sina hayo mambo.
Tambi tu 2,800.
Wewe kwanza toka hapo. Toka. Tambi tu 2800. 2800 sio hela. Alafu maisha yangu usifananishe na maisha ya watu. Hujui nimefikaje mimi, nimepambanaje mpaka kufika hapa. Tena ukinichanganya. Hey, sina hata huruma na mwanamke mimi.